Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba siku ya jana kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wakati wakielekea jijini Arusha kwa ajili ya kutazama mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania kati ya wagosi wa Kaya Coastal Union lakini pia na Yanga wamepata ajali, na miongoni mwao wengine wamepata majeruhi makubwa, lakini pia shabiki mmojawapo wa Yanga maarufu kama Dada Hadija amefariki dunia. So kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Young African wametoa taarifa hizo za masikitiko za kuhusiana na msiba wa shabiki na mashabiki wengine ambao wamepata ajali hiyo wakati wakielekea jijini Arusha kwa ajili ya kutazama mtanange huo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, ukiwa ni mchezo wa pili wa ligi kuu tangia kuanza kwake. Yanga Sports Club wanakwenda kukutana na timu ya Coastal Union, mchezo ambao utachezwa leo saa 10 jioni katika dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha. Taarifa rasmi kutoka katika klabu ya Yanga wakielezea msiba huo lakini pia na ajali kwa ujumla, wanasema hivi: Tanzia. Uongozi wa klabu ya Yanga na kamati ya utendaji chini ya Rais Engineer Hersi Said umepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ya mashabiki wa Yanga waliokuwa wakielekea Arusha kuishangilia timu yao kwenye mchezo wa ligi kuu. Ajali hiyo imepelekea kifo cha shabiki wetu almaarufu kama Dada Hadija. Uongozi unatoa pole kwa wasafiri wote na familia ya Dada Hadija. Pia tunatoa shukrani kwa wote walioshiriki katika kuokoa majeruhi kwenye ajali hiyo. Mola awape ujira mwema. Uongozi unaendelea kufuatilia kwa karibu hali za majeruhi hao na utakuwa bega kwa bega kushirikiana kila hatua. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Ni taarifa kutoka katika viunga vya Young African kufuatana na ajali hiyo walioipata mashabiki wa timu ya Yanga wakati wakielekea kutazama mtanange huo wa ligi kuu ambao utachezwa kwa siku ya leo. Ndio habari kubwa ambayo tumeipata hii leo. Kwa habari hizi utakuwa na maoni yapi na ajali hii ambayo wameipata mashabiki waliokwenda kutazama mchezo huo? Share kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.